والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا، وصل اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. إن شاء الله kwa siku ya leo, kwanza naomba mniwe radhi kwa sababu tulikuwa tuko katika nani graduation ya masomo sana, inabidi nimechelewa kidogo insha Allah, na kutakia ni radhi muweze kunisamehe insha Allah. Leo tunazungumzia kuhusu shirk, kwa maana tulizungumzia shirki wakati ulioisha, lakini tulizungumzia tu upande mmoja, kwa sababu tulisema shirki imegawanyika vikundi viwili, pako shirku akbar wa shirku asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Kumbushia kwanza ni kwamba shirk au kumshirikisha Mungu ni pale pindi unapochukua sifa au jina la Mwenyezi Mungu unalimpa mtu mwingine, au unamchagilisha Mwenyezi Mungu kunako sifa au jina na mtu mwingine. Tunapozungumzia shirk tulisema kwamba inatoka katika vikundi vitatu vya tauhid, ile kumpa uwezo au sifa kitu kingine mtu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu au mtu mwingine kunako ar-rububiyya. Tulisema rububiyya ni tauhidi ambayo rububiyya ya uungu. Na hiyo tauhidi ya uungu tulisema kwamba imegawanyika vitatu: aidha ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kunako uumbaji, au ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kunako milk, au ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kunako utendaji au kuwa na plani au kuwa na ya utendaji, au kumshirikisha Mwenyezi Mungu kunako tauhidu al-ibada, kunako tauhidu al-ibada. Na tauhidu al-ibada tumesema igawanyika mbili. Unapozungumzia Mwenyezi Mungu unazungumzia utukufu wake. Unapomshirikisha Mwenyezi Mungu kunako utukufu wake, basi hiyo ni shirki. Au kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa ibada, katika ibada unaabudu Mwenyezi Mungu na kitu kingine, hiyo nayo ni shirki. Au kumshirikisha Mwenyezi Mungu kunako majina na sifa. Na tuliona kwanza kwamba shirki wanasema huwa ja'lu sharik lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, wal ghalib wuqu'u al-ishrak fi al-uluhiyya bi an yansarifa li ghayri llahi shay'un min anwa'i al-ibada. Yani kama kwamba shirki ni kujalia, unamjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mshirika kunako uungu au ibada au majina na sifa. Ana mara nyingi huwa inatokea shirki inapatikana katika kuabudu, katika tauhidi ya ibada. Sasa pale tu unapochukua kitu cha ibada au kitendo cha ibada unakinasibisha kwa mtu mwingine kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote pamoja ni nini? Ni shirki. Kadua au kuomba, kama vile kuomba. Tunasema kuna watu wanaenda kwenye kaburi la mawalii wanaomba. Hayo yote ni mambo ambayo ni shirki. Wadhabhi, kuchinja. Mtu anapaswa kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa umechinja kwa ajili sijui mashetani amesema chinja hivi, fanya hivi, fanya hivi, au kuchinja kama vile wanasema kuterekera wakina kiranga kirumweru, wakina hiyo yote ni shirki. Na wanadhar, Nadhiri ni kama vile kutoa nadhiri, kwa Kiswahili wanasema nadhiri. Sasa kutoa nadhiri kinyume na nadhiri ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii na yenyewe ni nini? Ni shirki. Na hofu na kumwogopa mtu, tulisema hapa sio woga wa kawaida, ni ule woga ambao unakuwa una woga wa utendaji wa kumwogopa kwamba huyu mtu yani ana nguvu za kukudhuru, huyu mtu ana nguvu za kutenda kitu chochote kile ambacho kiko nje ya uwezo wake. Unaona hapo, huo uoga wa hivyo na wenyewe ni shirki. Waraja, na kumtegemea mtu. Unamtegemea nani? Unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humtegemea mtu yeyote yule. Walmahabba, na mapenzi. Na mapenzi tena, utakapompenda Mwenyezi Mungu na ukapenda kitu kingine kama vile mapenzi kama unavyompenda Mwenyezi Mungu, basi na yenyewe ni nini? Ni shirki. Na kama tulivyozungumza kusema shirki iko shirki al-akbar wa shirki al-asghar, nagawanyika makundi mawili. Na tulisema kwanza shirki hii akbar, tulisema kwanza anna shirka tanqusu wa tanaqus wa aib, yani kupunguza sifa Mwenyezi Mungu au kuweka aibu katika sifa za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sifa zilizokamilika zisizokuwa na aibu wala zisizokuwa na upungufu. Wakati utaona kwamba hichi kitu hichi unamwomba Mwenyezi Mungu, kisha unapita njia zingine ambazo Mwenyezi Mungu hakuruhusu, kwa sababu mtu mwingine unadai kwamba huyo mtu anaweza kukusaidia kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuwa na imani hiyo, basi hii inakuwa ni nini? Ni shirki. Kwa kuweka nani wazi hapa, ni kitu ambacho tulisema kiko nje ya uwezo wa huyo mtu, kiko nje ya uwezo wa huyo mtu. Kama ni mfano, mimi maisha yangu nataka yaende vizuri, so naambia Sheikh, nataka maisha yangu vizuri, niambie dua. Unamwambia yani nitengenezee mambo yangu mabaya bwana, kisha anakupa sijui na naye hili, wewe unajua kwamba yeye ndiye anafanya maisha yanakwenda nini, yanakwenda vizuri. Basi na hiyo ni nini? Hiyo ndiyo shirki inavyofanya mambo namna hiyo. Ndio kundi la kwanza ambayo inasababisha nini? Upungufu na aibu kunako sifa za Mwenyezi Mungu, au kunako uungu, au kunako nani kumiliki, au kunako nani utendaji, au kunako utukufu wake, au kunako ibada, au kunako majina yake au sifa zake. Sasa sema ya pili, anna shirk tashbih lilmakhluq bilkhaliq fi khasa'is aluluhiyya, kwamba shirki aina ya pili ni kumshabisha Mwenyezi Mungu, yani viumbe unamshabisha na Muumba, yani Mwenyezi Mungu unamshabisha na viumbe, yani unachukua sifa yake unashabihisha na watu kwa watu, na hiyo ni nini? Ni shirki. Fi khasa'is al-uluhiyya, katika mambo ambayo kawaida ni ya sana sana ya kiibada. Na kwamba hiyo shirki tunasema ni a'zamu adh-dhulm, ni dhulma kubwa. Katika sura Luqman Mwenyezi Mungu anatuambia, anazungumza Luqman, anatuambia Luqman habari za Luqman alipokuwa anamwambia mwanae, akamwambia ya bunai la tushrik billah, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulma iliyokuwa kubwa. Na ya tatu tulisema, tuliona kwamba anna shirk akbarul kabair, shirki au kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, au yao ndio kubwa zaidi kuliko madhambi mengine makubwa. Kama tulivyoona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, niwaambieni ambao madhambi yaliyokuwa makuu zaidi, yaliyokuwa madhambi makubwa zaidi. Wakasema bala ya Rasulullah. Kisha akawaambia al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidaini, na kutuachia wazazi wawili. Kisha akasema na kusema uongo na kushajilia uongo. Lakini hapa katika hii hadithi tunapolenga hapa pako nini? Kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kuniabudu mimi peke yangu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukaona anna Allah Subhanahu wa Ta'ala la yaghfiru shirk liman la yaghfiru shirk liman lam yatub minhu. Mwenyezi Mungu haisamehi dhambi ya shirki kwa mja ambaye hakutubia kwayo. Kama ukitubia Mwenyezi Mungu, fa inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Ukiomba msamaha Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi yote. Lakini mja ukifa umeshirikisha Mwenyezi Mungu, basi hiyo dhambi haisameheki. Wa yaghfiru ma duna dhalik, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi mengine yote, lakini hiyo hapana. Tukaona anna shirk yahbitu jamia al-a'mal, kwamba shirki inaviporomosha vitendo vyote, vitendo vyote hivyo vitenda basi huwa vinaporomoshwa na shirki, inavijalia ni kama vilikuwa hakuna kitendo hata kimoja. Na Mwenyezi Mungu alisema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, ingalikuwa kama wangeshirikisha Mwenyezi Mungu basi yani matendo yao yangeanguka, yale yote walikuwa wakiyatenda yangeporomoshwa yakafutiliwa mbali, ikawa ni kama hakuna vitendo. Pengine Mwenyezi Mungu akasema katika sura Isra akasema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Hii ni sura Zumar. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika tumekuteremshia wahi na wale waliokuwa kabla yako, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume wengine, la in ashrakta, ukimshirikisha Mwenyezi, ukipima tu pindi utakapopewa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, la yahbatanna amaluk, ila lam tukid, kwamba vitendo vyako vitafanya nini? Vitaporomoka. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa khasara. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza na Mtume Muhammad sallam, alikuwa anazungumza Mtume Muhammad sallam na umma wake wote. Na tuliona kwamba ashirk, anna Allah harrama aljannata ala almushriki wa annahu khalidun mukhalladun fi an-nar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha pepo kwa mushriki, na huyo mtu mshirikina ataikaa motoni milele, yani milele, wala hatoki humo ndani ya moto. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema innahu man yushrik billahi, hakika yule ambaye atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha pepo kwa huyo mtu. Wama lidhalimina min ansar, na waovu hawatokuwa na watu wenye kuwa nusuru. Na namba saba, anna shirk sababu liqitali ashabihi wa mujahadatihim, na shirki ndiyo ilikuwa sababu ya mitume au ya Mtume Muhammad sallam kuwapiga vita washirikina, kupigana nao vita ni kwa sababu ya shirki. Kama fi hadith Abu Huraira, kama fi hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah faman qala la ilaha illa Allah faqad asima minni nafsahu faqad asima minni nafsuhu wa maluhu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Katika hadithi ya Abi Huraira, yani anasema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nimeamrishwa kupiga vita au kupigana vita na watu hata mpaka yakulu, waseme la ilaha illa Allah, waseme hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah, ambaye atakayesema la ilaha illa Allah faqad asima minni nafsuhu, hakika yani nafsi yake imekuwa ni haramu kwangu, wa maluhu, na mali zake, illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake. Na hii haki inarudi katika hadithi nyingine inasema illa bihaqi alislam, isipokuwa ni haki ya nini? Ya Uislam. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake ni kwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua hesabu yake. Yani shirki ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya mitume au mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba kupigana vita na makafiri. Sasa hii shirki al-akbar, tumeiona kwanza na shirki al-akbar.
Wanachuoni wanasema taarifa yake nini? Wanasema huwa bi an yansarifa al-abd shay'an min anwa'i al-ibada li ghayri Allah, kadu'a'i ghayri Allah, wa taqarrub bidhabaih wan-nudhur li ghayri Allah min ashab al-qubur wal-jinn wash-shayatin wal-isti'ana bi ghayri Allah فيما لا يقدر عليه إلا الله من قضاء الحاجات وتفريج الكربات، كما يحصل من بعض الناس عند قبور بعض الأولياء والصالحين. قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Basi shirk hii shirk al-akbar ni kwamba ni mja pindi tumeona anapochukua nani tendo la ibada analinasibisha kwa mtu yoyote yule au kwa kitu chochote kile kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kuomba dua. Unaomba dua, unafanya dua, kuomba dua kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataqarrubu bidhabaihi, na kujikurubisha na machinjo na nadhiri na vitu vingine, yani kwa kujikurubisha. Na kama vile wengine wanakwenda kwenye makaburi pia, tumezungumza hayo kwenye masalihina, wanaomba dua, au wengine wanakwenda kwenye kaburi za mitume kama vile Wayahudi wanaofanya na wengine kufanya namna hivyo miongoni mwa Waislamu. Wa al-isti'ana, na kutafuta kujikinga bighairi llah, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima la yaqdir, kwa yale ambayo hayawezi huyo mtu, illa min qada'i illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, min qada'i al-hajat, kutokana na kukidhi haja, tafrij al-kurbati, na kuweza kufanya mtu kufaulu. Min baadhi nas inda qubur, wafanya watu wengi tena. Hayo yote hiyo ni shirk. Mwenyezi Mungu anasema wayabuduna min duni llahi, na wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, ma la yadhurruhum, mambo yasiyo wadhuru, wala yanfa'uhum, wala hawayanufaishi. Wayaquluna, na wanasema haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hukmu ya shirk al-akbar, hukmuhu يخرج من الملة ويخلد صاحبه في النار إذا مات ولم يتب منه. بس hii shirk al-akbar inamfanya mwenye kuitenda anaingia motoni milele kama hakutubia, kifa bila kutubia anakuwa motoni milele. Ndio yani shirk. Sanaa ya pili sasa tunaanza leo, anao sana shirku al-asghar. Nao ya pili au aina ya pili ni shirki ndogo. Shirki ndogo nini ni sasa? Wa huwa kullu amalin qalbi, ni kila kitendo cha roho au kauli au ulimi matamshi au fi'li au vitendo vya viungo, maana yake vitendo. Utliqa alayhi wasfu shirk, ambayo itakuwa na sifa nini ya shirk kama tulivyotaja, lakinahu la yukhriju min al-milla, hiyo haimtoi ndani ya mila ya Uislamu. So na hukumu kama hukumu shirk al-asghar haimtoi mtu ndani ya nini, la yukhriju min al-milla, la yakhruju min al-millati, lakinahu yanqusu at-tauhid, isipokuwa tauhid inafanya nini? Inapunguka. Wa huwa wasila ila shirki al-akbar, na ni njia ya kuelekea kwenye shirki nini? Shirki al-akbar. Na hiyo shirki nani? Shirki al-asghar qisman, imegawanyika vikundi viwili. Al-qismu al-awwal, qismu cha kwanza, kipande cha kwanza, wa huwa alfaz wa af'al, au huwa wa huwa alfaz wa af'al. Fal-alfaz kalhalf bighairi Allah, vitendo kama vile kuapa, unaapa kwa ajili ya kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa mashafu ya Mtume wa nabii na mapa Mwenyezi Mungu anakuambia tunaapa Kaaba, kama hiyo yote hiyo ni makosa. Ndio katika kipande cha kwanza inakuwa kauli. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, Ibn Umar radiyallahu anhuma amesema la yuhlifu bighairi Allah, asiapwi kitu chochote kile kinyume na Mwenyezi Mungu. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mimi nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakulu, anasema man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, mtu ambaye atakayeapa kinyume na Mwenyezi Mungu faqad kafara, basi amekufuru, au ashraka, au amemshirikisha. Wa min al-alfadh qawl ma shaa Allah wa shi'ta, akawa unasema ma shaa Allah wa shi'ta, Mwenyezi Mungu akipenda na wewe, Mwenyezi Mungu akipenda na wewe. Wa qawlu laula Allah wa fulan, au kwa bila Mwenyezi Mungu na wewe. Wasawabu an yuqal, na vyema ni kusema ma shaa Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, thumma fulan, kisha mtu fulani, kisha yani lazima thumma, kisha wewe, kwa sababu ku separate, kuachanisha, kwa useme unganisha wewe na Mwenyezi Mungu, kwa kwamba utendaji umehusishwa wewe na Mwenyezi Mungu, hapana. Kisha fulani, kwa sababu pako sifa zinamnasibu Mwenyezi Mungu ni za Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha huyu mwanadamu, wewe sifa zako zinakunasibu wewe, wewe huyo huyo. Lazima useme hivyo, masha Allah thumma fulani, walaula Allahu, isipokuwa kama Mwenyezi Mungu angependa, thumma fulani, kisha mtu fulani. Lakini sio sema isipokuwa isingelikuwa Mwenyezi Mungu na wewe bwana, unasema isingelikuwa Mwenyezi Mungu, ingekuwa Mwenyezi Mungu amenifanya kisha na wewe, unaweza kusema hivyo. Lianna thumma taqtadi at-tartib ma'a at-tarahi, kwa sababu nani hii thumma inafanya nini? Inaweka taratibu, na hizi taratibu inakuja kutofautisha sifa hii na utendaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana utendaji wake na wewe mtu una utendaji wako. Utendaji wa kiumbe uko chini ya utendaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama tashauna illa an yasha Allah, wa hamtataka isipokuwa Mwenyezi Mungu akipenda. Mwenyezi Mungu akipenda ndio wewe utafanya, kama kupenda kuruhusu kitu hakifanyiki. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema Subhanahu wa Ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Hiyo tumeshaira hii aya. Sasa vitendo vyote vitakuja vinafanana na hivi, vinakuwa kama mshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au umechukua sifa yote bilkamil yote kabisa ukaimpa kiumbe, hiyo yote shirk, au kuchukua baadhi ukajalia Mwenyezi Mungu sifa katika sifa hii utendaji wa kitu hicho ukampa Mwenyezi Mungu na ni baadhi na baadhi ukampa mwanadamu, hiyo yote nini ni shirki ambayo tumeita ni wa lafzi. Sasa na qismu thani, alqismu thani, qismu ya kwanza tumesema ni shirki dhahiri, na ni qismu ya pili ni shirku khafi. Ya kwanza shirku dhahiri na hii ni shirku khafi. Na shirku khafi, wa shirku khafi huwa shirku fi al-iradati wan-niyati, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kutaka na nia, kariya wa sum'a, yani kama kujionyesha, ria kufanya nini, kujionyesha, na kaan ya'mal amalan mimma yataqarrabu bihi ila Allah yuridu bihi thana an-nas alayhi, ni kama vile yani mja kama vile kaan ya'mala amalan mimma yataqarrabu bihi, kwa kujikurubisha Mwenyezi Mungu, ila Allah yuridu bihi, alafu kicho kitendo cha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu anataka kwa hicho kitendo thana nas alayhi, yani anataka watu wamsifie au watu watamke vizuri, wamseme vizuri. Ka an yuhsina salatahu au yatasaddaqa liajli an yamdaha wa yuthna alayhi, kama vile afanye sala mbele ya watu aweke khushu ndefu kwa sababu watu wamuone, au kutoa sadaka kwa sababu watu waseme kwamba yeye ni mkarimu, au yatalaffadhu bidhikr wa yuhsinu sautahu bitilawa, au kama vile kusema nani, kusema dhikr, anajionyesha kwa dhikri, au kusoma Qur'ani, anaweka sauti nzuri, liajli an yasma'ahu an-nas, kwa ajili watu wamsikie, fayathnu alayhi wayamdahuhu, kusudi wamsifie na waweze kumtaja au kumteja vyema, au kwa lugha nyingine kutukuza vitendo vyake. Hiyo ndio ni shirki khafi. Na man kana yarju liqa Allah subhanahu wa ta'ala sema Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Na mtu yeyote yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake, hivi unajua kukutana na Mola wako, falyamal 'amalan salihan, afanye vitendo vyema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala simshirikishe mtu yeyote katika ibada ya Mola wake, mtu yeyote asimshirikishe. Waqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ninachowahofia sana kwenu nyinyi ni shirki ndogo. Qalu ya Rasulullah, wama shirku al-asghar? Wakasema o Mtume Mwenyezi Mungu, ni ipi shirki ndogo? Qal, akasema arriya, kujionyesha. Wa minhu al-amalu li ajli at-tam'a dunyawi, kama yahuj au yu'dhan, kama yahuj au yu'adhin au ya'ummu an-nas li ajli al-mal, au yata'allam al-ilm الشرعي، أو يجاهد لأجل المال. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تعس عبد الدينار، تعس عبد الدينار وعبد الدراهم وعبد الدرهم وعبد الخميصة، إن أعطي رضي وإن لم يعطى سخط. Anasema kwamba mja yani ni kama anaweza kuwa mja wa nini? Wa dinar, ndio ni pesa, aina ya pesa, wa abdu dirham ni aina ya pesa, au nguo, au akipewa anaridhia, wakimnyima unakuta haridhii. Sasa ikiwa mfano kusoma vitu vyote hivyo navifanya kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya dunia, hii na yenyewe inakuwa ni katika ile shirki ndogo, kwa sababu kitendo chochote unapaswa kitenda kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kama vile kuwa imamu, ikiwa unafanya imamu kwa ajili ya watu, yani wakupe pesa, unakifanya kwa ajili ya maisha ya dunia tu, yani sio kwa nia ya kusema yani unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yenyewe inaingia katika nini? Katika shirki ndogo. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam al-Qayyim anasema wa amma shirku fi al-iradat wan-niyat fadhalika al-bahru alladhi la sahila lahu wa qilla man yanju minhu, wa qilla man yanju minhu. Anasema kwamba shirki hii shirki khafi katika mambo ya kutaka na nia, hii ni kama vile ni bahari, alladhi la sahila lahu, yani bahari, yani kupona ni vigumu, hakuna nani, yani kama ni mtumbwi. Waqalla man yanju, na ni wachache sana ambao wanaweza kusema kuweza kuepuka na hiyo. Faman arada bi'ilmihi ghayr wajhi Allah wa nawa shay'an ghayra taqarrub ilayhi wa talaba aljazaa minhu faqad ashraka fi niyyatihi wa iradatihi. Yani mtu ambaye anataka ilmu, anataka ilmu kimya kwa kutafuta ni ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akanuia kitu kingine kinyume na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yake au kwa kutaka kwake. Wal ikhlas an yukhlis al-'abd lillahi, an yukhlis lillahi fi af'alihi wa aqwalihi wa iradatihi wa niyyatihi. Na ikhlas au na kuwa mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuwa mnyenyekevu katika vitendo, katika maneno yake, na katika kutaka kwake, na katika nia yake. Wa hadhihi hiya alhanifiyya millata Ibrahim, na hii ndiyo mila ya Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Na mtu yoyote yule atakaye kujichukulia akajipelekea kujifanyia kwamba kinyume na Uislamu ndio dini nyingine, basi hapa matendo yake afanye nini? Hayakubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa fil akhirah, na katika akhira, min al-khasirin, atakuwa miongoni mwa wenye kuwa na hasara iliyokuwa kubwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii shirki sana sana, hii shirki khafi, hii shirki khafi sana sana, kama nani Ibn Qayyim rahimahullah amevitaja kama vile bahari, na masahaba wote walikuwa wanahofia hii shirki khafi.
Walikuwa wanahofia, lakini utakuta mtu kama vile mimi, mtu kama vile wewe, mtu kama vile sisi, mtu kama vile wao, mtu kama vile yeye, unakuta kwamba tunapenda kujipa nani na nafasi na kujitukuza. Tunaona kwamba tumekuwa Waislamu wema kuliko watu wengine, kwa kuona kama wengine ibada zao ni ndogo, kwa kuweka nafasi nyingine na kuweka ndogo kujiweka juu. Hii yote ni makosa. Sababu gani? Sababu wewe hauwezi kuwa na garantii kwamba hii shirki kweli wewe umeiepuka. Umar radhiallahu anhu alikuwa anamuuliza Hudhaifa, anambia katika watu wa jamii wanafiki nimo? Alikuwa anauliza, anaambia Umar haumo. Umeona bana? Umar radhiallahu anhu mpaka anakwambia ingalau mwili wote uko ndani ya pepo, lakini mdomo mguu bado uko nje, siwezi nikafanya nini? Siwezi kuwa nimesema kwamba nimeisha pasi mpaka mi wote mwili wote na mguu wote uwe ndani ya pepo. Sasa hii shirki al-asghar inatia woga, lakini njia nyepesi kama naweza kuirudia hemu, kwa sababu tena mwanzo najua huenda nilisema katika darasa la kwanza, naweza kuwa niligusia sana sana hii kwenye ria na nia, kwenye ria na nia, kujionyesha na hii nia, kuweka nia. Kwanza unapoweka nia ni njia nyepesi sana. Unajiuliza, kwa nini ninafanya hivi? Kwa nini mimi natenda hili jambo? Kwa nini ninampa huyu? Kwa nini ninamnasihi huyu? Kwa nini yani mimi niko na huyu? Jibu linapaswa kuwa ni jibu moja, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo yani kila nia hapo itakuwa sahihi. Kabla ya kitendo unajiulize kwa nini, hapo nia yako itakuwa sawa sawa. Unaona? Na katika ria, kabla ya kufanya kitu kwanza unatia nia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kabla usikitenda. Sio ngoja ukitende, unataka kukitenda sasa hivi, nasema ya Rabbi nipokelee, lakini inakuwa kwenye roho. Yaani sifanyi kitendo mpaka umefanya nini? Umetizama ndani ya roho yako, unaweka nia na unahakikisha kwamba ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sababu tulisema ria inagawanyika mara tatu, vikundi vitatu. Kumbusha. Cha kwanza, mtu ambaye anaanza anafanya kitendo cha ibada kusudi watu wamsifie khalis, alafu baadaye ndio yani inakuja yani ikhlas. Hii tulisema hii njia haipokelewi. Na ya pili ni ile ambayo yani mja anafanya nini? Anaanza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kitu kingine tena, au mtu mwingine au nani, mambo mengine. Na hii tulisema kwamba haikubali. Kwa ushahidi gani? Tuliona hadithi ya Abu Umama al-Bahili radhiallahu anhu, alisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, hakika Mwenyezi Mungu hakubali kutokana na kitendo, yani baada ya kitendo hakikubali, wala kitendo chote hakikubali, illa ma kana lahu khalisa, isipokuwa hicho kitendo kile kimetendwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, wa bitughiya bihi wajhu, hicho kitendo kimefanywa kwa kutafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu tu. Hiyo ni hadithi. Na ingine hadithi Aisha, hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, ya hadithi al-Qudsi, anasema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ana aghna shuraka ani shirki, yani Mwenyezi Mungu anasema mimi ni mtajiri, mimi sina haja ya washirika. Man amila amala, atakayetenda kitendo, fa ashraka fihi ma'iya ghairi, kisha akashirikisha na mtu yoyote na kitu kingine chochote kile kinyume na mimi, taraktuhu wa shirka, basi nitamwacha yeye na mshirika wake, nitamwacha na kitendo chake na mshirika wake. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakikubali. Sasa ndugu yangu Waislamu, cha kwanza tumeona kwamba ni shirki. Awalan, anna shirka al-akbar yukhrij min al-milla, kwamba shirki kubwa inamtoa ndani ya mila ya Uislamu, yani kuwa anachukua iko nje ya Uislamu kabisa. And lakini shirki ndogo, ashirka al-asghar la yukhrij min al-milla, shirki ndogo haimtoi mtu ndani ya nini? Ndani ya mila. Na tuliona shirki ndogo imegawanyika mara mbili.
Iko shirki nani dhahiri iliyokuwa wazi na shirki ambayo khafia ambayo iliyojificha. Tukiona namba mbili, tukiona ashirku al-akbar yukhallidu sahibahu fi an-nar, kwamba shirki kubwa inamsababisha mtendaji wake kukaa, yani kukaa milele motoni. Ashirku al-asghar la yukhallidu sahibahu fiha in dakhalaha, ama shirki ndogo haimfanyi mtendaji wa hiyo shirki kukaa motoni milele. Akiingia motoni basi itakuwa milele. Namba tatu, ashirku al-akbar yahbitu jamii al-a'mal, kwamba shirki kubwa inaangusha, inaporomosha vitendo vyote. Lakini ashirku al-asghar la yuhbitu jamii al-a'mal, shirki ndogo haiangushi vitendo vyote. Wa inma yahbitu al-amal alladhi khalatahu ar-riya au al-amal alladhi liajli ad-dunya faqat. Basi itaangusha, yani yenyewe inaondoa kitendo gani? Kitendo cha kile kimechangwa nini na kujionyesha na vitendo vya kutafuta dunia. Namba 4, ashirku al-akbar sababu limuqatalati ahlihi, shirki kubwa ni sababu ambayo ya kuweza kupigana au kupigana vita na hao watu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad na mitume wengine wote walipigana na watu wengine kwa sababu ya hiyo shirki al-akbar. Lakini ashirk al-asghar la yubihu qitala sahibihi, la yubihu qitala sahibihi, yani shirki ndogo hairuhusu kumpiga vita mtu mwenye iko na shirki ndogo, hawezi kupigana vita naye. Al-khamis, namba 5, ashirk al-akbar, shirki kubwa, yamna'u al-muwalat wal-mahabba ash-shar'iyya li ahli, shirki kubwa inazuia nini? Urafiki, urafiki au wala yani na kutafsiri tu urafiki na mapenzi ya kisheria, yani hapana. Lakini shirki al-asghar la yamna'u al-muwalat mutlaqa, shirki yani ndogo haizuii kufanya nini? Kuwa na urafiki au na mahaba na huyo mtu. Inshallah naweza kusema nimekomea hapo kwa leo, tumemaliza shirki inshallah. Na muda unaokuja tutazungumzia al-kufru, ukafiri inshallah. Sasa kwa hiyo inshallah mwenye anaweza kuweko na swali, barakallahu fikum, swali ninaweza nikajibu, tajitahidi kujibu kadri Mwenyezi Mungu ataniwezesha. Kwa ni sijui itakuwa sijui, Allahu a'lam a'lam inshallah. Shangargari, halo Shangargari.
Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Barakallahu fik. Nina swali moja.
Wa fikum baraka. Naam.
Naam, nilikuwa naulizia kuhusiana na shirki hiyo hiyo. Ikiwa Muislamu atafariki hali ya kuwa anaishi baina imani wa shirk, yani anachangana imani yake pamoja na ushirikina ukiwa ndani yake, amekamilisha vigezo vyote vya kuwa Muislamu, lakini ma'al asafi shadid kaifa ya alikuwa anachangana nani ushirikina na alikuwa tena ni Muislamu.
Naam. Naam.
Kaifa yakunu hukmu fil Islam, hukumu yake itakuwa ni vipi katika Uislamu? Amefariki akujaliwa kuachana na ule ushirikina, kufanya akutubu toba kabisa ya kujivua ule ushirikina, hukumu yake itakuwa ni vipi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Na maana shirki kubwa, shirki ndogo.
Shirki kubwa.
Ikiwa ni shirki kubwa
Tuseme alikuwa mchawi vile.
unaweza, naam, unaweza ukataamali, tukataamali hii aya alafu tutizame Mwenyezi Mungu mpaka yani amevyoileta. Mwenyezi Mungu anasema, qala Allah Ta'ala, Sura Az-Zumar, anasema walaqad uhiya ilayka, walaqad uhiya ilayka, hakika wahi umeletwa kwako ya Rasulullah.
Naam.
Mwenyezi Mungu anazungumza na mtume hapa. Kwa nini kamhusisha mtume kwanza? Mtume ni atqa nas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyid aulad Adam.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa viumbe vyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, alisamehewa madhambi yote yenye yalipita na yenye yatakuja. Yani maana kwanza atakuyatenda. Na Mwenyezi Mungu katika elimu yake anajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuyatenda, lakini akasema wala qad uhiya ilaika, hakika wahi umekuja kwako ya Rasulullah. Hakika wahi umekuja wapi? Kwako. Nini maana yake? Maana yake pako tashdid. Maana yake hata ingelikuwa ni mtume, hata ingelikuwa ni nani. Akasema sasa wa ila alladhina min qablika, na wale mitume waliokuwa kabla yako. Unaona hapa hawataji watu kwanza, hawataji wana nini, sio wasalihin, wanataja mitume. Unajua daraja la kwanza kubwa kwanza ni mitume, sawa? Alafu daraja la kufuatia ni nini? Ni siddiqi. Daraja kubwa mwanadamu anaweza mwanadamu sio kuwa mtume anaweza kufika daraja kubwa zaidi sana ni siddiqi. Ndio daraja kubwa. Umeona bana? Alafu tena kuja wapi? Anakuja nani? Wakina nani mujahidina hao mashuhada. Umeona? Ndio anakuja nani? Wasalihin. Umeona? Lakini sasa Mwenyezi Mungu hapa hakukusudia, hakuwazungumza hao wengine. Yaani kutuonyesha sisi wafuasi wa mtume, kwa kutuonyesha uzito wa hilo jambo. Yaani ni kama vile amezungumza na mtume na akazungumza na wengine mitume. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik. Alafu kama la in ashrakta, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu. Yaani hapa bado anazungumza nani? Anazungumza na mtume. Lakini hii alikuwa anazungumza na sisi. Lakini ameweka kwa mtume kusudi tuone uzito wa hili jambo. Yaani hata ingelikuwa ni mtume, maana yake hata ungekuwa na vitendo vya aina gani, hata ungekuwa unasaidia watu wa ulimwengu mzima, lakini la in ashrakta, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, la yahbatanna amaluk, vitendo vyako vyote vitaporomoshwa, wala takunanna min alkhasirin, utakuwa miongoni mwa watu wenye nini? Wenye hasara. Sasa shirki, ikiwa huyo mtu tunamtizama, je, alikuwa anajua kuna mtu alifikia akampa akamfundisha? Ikiwa kuna nani hii alipata elimu na akajua amemwambia, kisha akafanya hivyo, atakuwa khalid mukhallad fi nar. Lakini ikiwa hakufahamishwa, hakujua, umeona hapo, fa hukmuhu ila Allah, Mwenyezi Mungu ndiye anajua atakaye hukumu, kwa sababu hukumu wal hukmu lillah, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhukumu. Lakini hapa anasema huyu mwingine akiwa ameshajua na anaendelea anafanya, hukumu mukhallad fi nar. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alisema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba hakika atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliharamisha pepo juu ya huyo mtu, wa ma'wahu an-nar, na atakuwa wapi? Ni mtu wa motoni. Wama lidh-dhalimin min ansar, na hakika katika madhalimu hao watu hawana, hakuna mtu kumnusuru, hatoki motoni, atakuwa ni khalidina fiha. Na ushahidi mwingine Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Al-Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Unaona sasa, lakini akiwa alikuwa hajui, hakuna Allahu a'la wa a'lam, maana hapo hawezi kuhukumu hivi, unaacha. Lakini kama alikuwa anajua, mtu alimwambia, maana hukumu yake inakuwa ni mbaya. Natuomba Mwenyezi Mungu atukinge tusiwe na huo mwisho namna huo. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kutubia madhambi yote tunayojua, atusamehe yale tuliyoshirikisha tunajua na hatujui, na tukinge tusiweze kumshirikisha chochote kile insha Allah.
Amin.
Allahu a'la wa a'lam.
Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fika Sheikh.
Wa fikum baraka.
Naam. Ndugu Waislamu, ikiwa mna maswali laini zenu ziko wazi, mnaweza mkauliza. Barakallahu fikum.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Karorero, Allah saha alayka ya akhi. Hatungimana Isa Virginia.
Basha basha.
Sheikh, na swala katika swala la ushirikina, kwa sababu wanazuoni wengi wanatoa kutoa fatwa kwamba kweli kama jinsi ulivyosema na wewe darasa nzuri na hilo swala umejibu hapo swala lizuri, na lakini dini inatufundisha sana kweli shirki ni kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu asamee. Lakini utasikia mashehe wengine wanasema, wanatoa aya inasema inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, yani la takhnatu, msikate tamaa. Sasa kwa hiyo unakuja kutizama, unaweza kunisaidia yani shekhe yani
Katika sura Az-Zumar. Naam. Insha Allah. Hiyo aya iko katika sura Az-Zumar.
bali wanasema wanazuoni wengine wanatoa fatwa kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote, msikate tamaa. Sasa tuangalie katika sababu nuzuli ya hizi aya zingine zinasema kwenye Mwenyezi Mungu anasema hasamee makosa hiyo, anasamee makosa yote isipokuwa shirki yani. Pako shahidi nyingi sana hapo umesema na wewe tena leo.
Naam.
Sasa na kwa nini aya inakuja tena upande mwingine hapa na wanachuoni wengine wanaitumia, wanake hata kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hata ukifanya dhambi ya namna gani, msikate tamaa, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote.
Naam.
Umeshasikia?
Naam.
Na kuna wanadamu wengi kwa siku za leo ninavyofahamu, wengi wanafanya mambo wanayajua. Mtu anaweza kamuua mtu, analijua kama anafanya kosa, umeshasikia?
Naam.
Anafanya shirki, anajua kama anafanya shirki. Kwa hiyo katika hii hali tuliomo sisi Waislamu. Sasa hiyo aya ukitazama hii aya Mwenyezi Mungu anasema makosa yote, kutokana na utafiti wako au na bahthi zako shekhe, umegundua kama shiriki haimo katika hii aya au imo au vipi? Kwa sababu inachanganya kidogo kitu, sijui umenielewa hapo.
Aha. Barakallahu fik. Maana ziko aya tatu kwanza. Sio ziko tatu. Unaona ya kwanza inasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Hiyo ni aya. Sasa Mwenyezi Mungu hasamehi shirki.
Naam.
Yaani madhambi yote akasamehe, lakini hapana nini? Hapana shirki. Na una aya katika Zumar Mwenyezi Mungu anasema waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
Naam.
Anaambia Mtume Muhammad, waambie waja wangu, enyi waja wangu, enyi waja wangu. Alafu sikiza ilivyokuja ya ibadi alladhina asrafu. Asrafa, unajua israfu maana yake umefanya dhambi mpaka zikakithirisha, yani imekuwa, yani umekuwa vile mtu anasema wewe mtu umechafua kweli, yani umechafua zimejaa kabisa. Mwenyezi Mungu anaambia ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, yani wamekuwa na madhambi mpaka yani inabidi katika dictionary atafuta dhambi alifanya anakosa, na shirki ikiwa yemo.
Naam. Naam.
Wanasikia? Sasa Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kunako rehema nani?
Naam.
Ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Alafu aya nyingine inasema hivi, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na muhakikishe au yani mwende mbio kutoka kwa nini? Kuomba msamaha wa Mola wenu, kwa pepo iliyokuwa ukubwa wake ardhi na mbingu. Sasa hizi aya ukitazama kuna kuwa fi tanakudhu, zinagongana? Hapana, zigongani. Ile aya ya mwanzo ile, inna Allaha la yaghfiru dhunuba, inna Allaha la yaghfiru, inna Allaha la yaghfiru an yushraka, inna Allaha la yaghfiru, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalik. Mwenyezi Mungu hasamehe yani kumshirikisha, anasamehe kinyume na hiyo. Hiyo inatumika wewe ukisha kufa. Unasikia?
Naam.
Yaani ukifa, tunajua mtu anakuwa katika mashiatillah, Muislamu umetoa shahada, una madhambi mengi, unakuwa katika mashiatillah.
Naam.
Mwenyezi Mungu akipenda atakusamehe na akipenda afanya nini? Atakuadhibu. Sio hivyo? Ukisha kufa.
Naam.
Sasa hiyo ukisha kufa Mwenyezi Mungu anakuambia ukinikuta umemshirikisha basi wewe sikusamehe. Ukifa ukafumba macho, umekwenda kwa mkutano ya shirki, basi wewe usamehe. Sasa ile aya tu wale ibadi yarudi katika aya mwenyewe utaiona mwenyewe sasa. Aya yenyewe inajitafsiri yenyewe iko wazi yani. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, mtume waambie waja wangu ambao wametenda madhambi mengi, ala anfusihim, maana wako hai, sio wajikufa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutoka rehema Mwenyezi Mungu, bado wako hai. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasema dhambi yote. Maana yake muombe msamehe, hata kwa na shirki hata kusamehe. Sasa maana yake sharti hapa, ukifa tu unaingia katika ile aya, kabla hujafa uko katika hii aya.
Umeelekea Sheikh Isa, kabla hujafa uko katika hii aya, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, dhambi yoyote ile atasamehe Mwenyezi Mungu.
Sawa. Naam.
Lakini ukifa tu umedumbukia katika ile aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik.
Sheikh, umeweka wazi kabisa, la laftah alaik. Na nilikuwa nataka niangazie hapo kidogo sasa, na ile umesema tusikate tamaa hata tumefanya makosa kupindukia mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani pamoja na kuwa tunayafanya tunayajua, au ni kwa wale watu ambao aya inagusia wale watu ambao waliyafanya hawayajui.
Unayajua hauyajui, ulitenda kwa makusudi au sio makusudi, midhali uko hai, Mwenyezi Mungu arhamur rahimin. Unasema ya Rabb, Mwenyezi Mungu akwambia ya abdi.
Arhamur rahimin.
Unakuja kuliko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoa mfano, anasema Mwenyezi Mungu anapopenda mtu wa kutulia, anasema ni mfano mtu alikuwa yuko na ngamia. Alipokuwa na ngamia, hii ngamia kwa kila kitu chote cha survival, anaweza yani kitu chote cha safari kwa kufanyia aishi hiyo safari yake ndefu tu kwenye hiyo ngamia. Sasa alipokuwa jangwani, ile ngamia ikakimbia, hawezi kwenda mbele, hawezi kwenda nyuma, yani anaona kama ameisha. Maji yako kule, chakula kiko kule, kila kitu kiko kwa hiyo ngamia. Sasa ikapotea. Alipokata tamaa, amelala chini ya mti, ameshakata tamaa, kwa kufumbua macho hivi, anaona ngamia imesimama juu yake, imejirudisha. Akafurahi, akasema, he, Mola wangu ni mtumishi wangu na mimi ni Mola wako. Akasema yuko kuhusia kwa furaha. Yaani unaona vile ule mtu alivyofurahi. Alifurahi vipi?
Naam.
Alifurahi mpaka akasema kwamba Mungu ni mtumishi wake, yeye ni nani? Ndiyo Mungu wake. Kwa furaha.
Subhanallah.
Yaani Mwenyezi Mungu, Mtume anakuambia Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi ya huyu mtu huu. Unaona vile alifurahi mpaka akafanya inqilabu ya maneno yake, maneno akafanya aksi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mja wako, ni Mola wangu, akasema Mwenyezi Mungu ni mja wangu, mimi ni Mola wako.
Naam.
Umeona? Sasa na kwa hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya vita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walipokuwa ndani ya vita wameshamaliza pale kutizama nani amekufa, nini ngawira na nini kitu gani. Ghafla wakamwona mama mmoja. Mama mmoja anakimbia na anafungua jiwe chini, atizama huku huku na huku, lakini sasa ikawa sahaba kila sahaba mmoja mmoja wakaanza kumwangalia mpaka wote na mtume wote wakasimamisha wanafanya wanamtizama huyo mama. Huyu mama anakwenda chini juu anakimbia, anaona yani kuna wasiwasi. Kufanya hivyo akaona anapata mtoto, akamchukua, akambusubusu, akamkumbatia, kalia, analia kwa furaha na mbusubusu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia nabii, akaambia ni masahaba, je, unamwona yule mama atamtupa mtoto, anaweza kumtupa mtoto wake motoni? Ukisema Rasulullah, kwa tumeona eti wallahi hapana. Akaambia sasa Mwenyezi Mungu ana huruma kwenu nyinyi waaminifu zaidi ya yule mama anavyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Umeona? Sasa maana yake unapokutana na Mwenyezi Mungu, unapo bado uko hai, basi huruma ya Mwenyezi Mungu iko pale.
Mashaallah.
Unaona kile kilima cha tauhidi unacho kile, basi wewe unaomba tauba, omba tauba. Sasa wakati gani tauba inakuwa imekufa? Tauba inasimamishwa wakati utakapomuona malakul maut, hakuna tauba pale. Kama hujamuona malakul maut, umeona bwana, ukatubia khalisa lillahi, Mwenyezi Mungu anakukubalia hata ikiwa toba namna gani, hata ikiwa dhambi aina gani. Ndio ile aya, waqul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Na kumalizia, siku moja walikuwa pako waja wawili, mmoja alikuwa ni msalihina na mwingine tena madhambi, wanakaa pamoja. Sasa huyu mtenda madhambi anaenda kila siku kufanya dhambi. Huyu msalihi anamwambia wewe njoo uswali bwana, anamwambia bwana inshallah wewe ndio mbele nitakwenda. Mpaka siku moja akasema Mwenyezi Mungu hatakusamehe kabisa. Wallahi wewe Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hii hadithi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani huyo anazungumza kuhusu mimi? Nani huyo? Nani kamwambia? Akamwambia Rasulullah, nakufanya shahidi. Huyu msalihina matendo yake yote ni aporomosha, na huyu mwenye madhambi nimemsamehe. Umeshaona? Kwa sababu gani? Yaani kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu sani saa. Umeona bwana? Sani saa. Ukimwomba msamaha Mwenyezi Mungu, yani mlango uko wazi kila siku.
Jazakallahu khair Sheikh.
Barakallahu fikum.
Karibuni ayuha almuwahidun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Naam Sheikh Karorero, barakallahu fik, Allah kulipe kila khairi. Sheikh Hussein anazungumza.
Barakallahu fik, wa fikum baraka inshallah.
Naam, Sheikh wangu, kwa kweli alhamdulillah kuna kuhusiana na mada yenyewe ni katika swali, kwa sababu kuna baadhi ya masuala ambayo ukitizama haki kabisa kama gisi kazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema labda yani umma wake hauhofii kwamba utaabudu jua au utaabudu mwezi au utaabudu watu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihofia sana kunako masuala ya shirkul asghar, yani shirki ndogo ndogo hizi ambazo mtu mara kwa mara anaweza akazitenda bila kujua. Na hata subhanallah katika dua ambayo kila mara alikuwa akiwafunza maswahaba anawaambia wasome Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika fima a'lam wa fima la a'lam, yani kwamba kila mara mja anamuomba Allah amkinge na shirki au kumshirikisha Allah kwa jambo labda analijua au kwa jambo ambalo anaweza kuwa halijui, akimaanisha kwamba katika umma wake kuna watu ambao watakuwa wanafanya ibada huku wakimshirikisha Allah lakini bila kujua. Subhanallah. Na ndio maana akatuambia kwamba akhafu min dabati naml, yani kwamba yani yamejificha, yani shirki hizo zimejificha zaidi kulikoni hata mlio wa sisimizi katika usiku. Yani bimaana nilitaka niulizie swali ambalo mara nyingi sana katika jamii yetu watu wanalichukulia kwamba ni la kawaida. Mifano ni kama unakutana mke sawa, ambaye labda amehisi mume wake tena mapenzi yamepunguka, au jinsi alivyokuwa akimjali mwanzoni kabla baada ya kuoana si jinsi hali ilivyo, alafu anakimbilia mashehe au anakimbilia walimu katika kutafuta lolote lile ili arudishe mapenzi ambayo yalikuwepo, au atizamiwe kwa nini mapenzi yale hayadumu kama au hayapo kama jinsi alivyokuwa kabla. Na kuna wakati anapewa irizi mfano, au anaambiwa sijui achukue jambo fulani alifiche chini ya mto na mapenzi hayatarudi. Je, haya ni mambo ambayo katika jamii tunayaona. Haya yanaangukia katika hukumu gani mtu ambaye anatizama watu wenye kuwa na ujuzi labda katika kuleta mapenzi ya waume kwa wake zao, mtu ambaye anaenda kuwatizama hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu anakuwa amesimamia wapi mtu kama huyu? Naam, Sheikh wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza inategemeana kwanza na huyu mwalimu. Namba moja, pako mwalimu ambaye anaweza kufika anakwamba anakutizamia. Wewe mwalimu mtizamie bana, mimi mume wangu bwana hapana kabisa. Ombe anakwenda nani, anakwenda urama kabisa, sijui ni mambo gani. Sasa yule shekhe anaanza kutizama zile lazima sijui abjad hawa hutu zinapigwa pamoja pale. Akishazipiga zile nani, maana yake hii kwanza imeanguka katika nini? Alladhi yad'a ilmi al-ghaib. Na tutaionaga na yenyewe. Kwa huyu mwenye kudai kwamba anajua ghaib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba atakayemwendea kuhani au arafa au watu ambao wanajifanya kwa wanajua mambo ya siri kisha akamkubali, basi anakuwa amekubali, amenani, amekufuru yale yakuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona, hii inakuwa unaingia katika mlango wa shirki wa kuendea watu. Sasa hii inategemeana na daraja. Sasa inaweza kuingia katika shirki al-akbar ikiwa wewe unajua, kisha na wewe tena ukafanya mambo mengine ambayo ni ya kusarfu al-ibada. Mfano nakwambia leta tumchinje huyu kuku tufanye hivi, umeona bana, unaleta kuku unachinja, unajua imechinjia shetani, unaleta kwa sababu unasikia mapenzi, unachinja kwa ajili ya kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ndio kwa upande wangu na kwa lugha yetu tunaweza nikutambikia hapo, umeshachinja kinyume na vile Mwenyezi Mungu, umeshaingia katika shirka akbar. Kama umefanya hiyo unatubia, kama ukiwa hujatubia unakuwa umefanya shirk akbar, utakuwa katika nini, mtoni khalidina fiha. Ama ikiwa umemwendea akamwendea yeye hana kushiriki, akasema nipe dua, nipe dua dawa namna gani au nifanye namna gani, na huyu shekhe akampa dua, bwana wewe fanya hivi, sijui sema hii dua, kuna zingine za uongo na za ukweli, akazimpa zote, umeona. Lakini hakufanya kama ile arafa, hakufanya mambo gani haya, lakini hakufanya tena, hakuchinja vichinjo, ameenda tu kwa sababu ya ampe mapenzi, inakuwa ni katika shirki asghar, sio akbar. Akbar ni pale utakuwa umefanya, unachukua sala mambo mengine, sasa unafanya sarfu ya ibadat Kisha unazimpa na nani? Unazimpa mtu kinyume na Mwenyezi Mungu. Lakini hii imekuwa katika ile ndogo, amekupa dua, sijui umeenda kusoma, umefanya nini, ai inakuwa ni katika, haiko katika ile kubwa. Sasa hukumu yake nini? Ikiwa ukafanya sarfu ibada, kitu chochote cha ibada, ikiwa ni miongoni au utendaji au kwenye kumiliki au katika uluhia au rububia au asma wa sifat au kuchinja au kuomba mizimu au kuomba sijui sheikh, hizi zote ni shirki akbar. Lakini ikiwa vitu hivi havikuingia isipokuwa una ile ndio tunasita itikadi, ikiwa sheikh atasaidia bwana tunafanya hivi, hii inaingia katika shirki al-asghar, haitoki katika mila. Allahu a'la wa a'la.
Naam Sheikh wangu, au nigusie kidogo tu hapo yani.
Naam,
Kuna mtu ambaye kwa ajili ya matatizo kama hayo anaweka nia ya kukusanya watu akiwaikaza ili wasome Qur'ani kwa ajili ya hali hiyo isitokee.
naam,
Au mtu labda amepata habari ya kwamba kuna mipangilio mume wake labda anataka ajiongeze mke wa pili, alafu ni kama anafanya khatmul Qur'an lakini kwa nia yake ambayo yeye mwenyewe anaijua, lengo ni kwamba Mwenyezi Mungu aepushe hilo jambo.
naam, naam.
Je, hili kivipi katika dini linasihi ama ni jambo liko kinyume kabisa na dini, na mtu haruhusiwi kukusanya watu waisome Qur'ani na khatmul Qur'ani na wachinje, pamoja na kuwa inachinjwa kwa ajili ya Allah, lakini lengo kubwa sana zaidi ni kwa kutaka labda mume wake asijiongeze mke wa pili yani. Je, jambo kama hili vipi katika dini?
Jambo kama hilo akiwa amekusanya watu wasoma Qur'an haliingii katika shirki, ila linaingia katika bid'a. Linaingia katika nini? Katika bid'a. Bid'a ni nini? Bid'a ni pale unaleta ibada unaiweka katika njia yako ambayo haikufanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwa maarufu sana katika Uislamu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Mtu yeyote atakayeleta nani njia mtu yote ile au vitu aina nyingine mpya ndani ya dini ambayo haimo ndani ya dini au haiko katika sheria ya Mwenyezi Mungu, fa huwa radd, hicho kitu kitakataliwa. Sasa anakuwa ameingia katika nini? Katika bid'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile jambo alikutokea katika ibada kusanya watu sio hivyo, lakini akiwa anataka kuomba anaweza kutawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufundisha wako na nini, istikhara, unaomba istikhara, unaona, unamwomba Mwenyezi Mungu kwamba una nini, unaomba raka mbili, unauka kwenye sujud unaomba dua, umeona hiyo yote ni aina. Lakini mtu sasa anakusanya watu Qur'an haikuja kwa sababu ya kukusanya watu wasome hivyo, hapana. Lakini je, Qur'an unaweza kufanyia ruqya? Yeye unaweza kufanya ruqya, hiyo sio ruqya. Yaani kufanya hivyo ni njia nyingine hata mtu anayesija kuomba dua, haiwezekani, haiko. Ukifanya hivyo haiko. Na Mwenyezi Mungu katika aya wanachuoni wa tafsiri wanakuambia, iko aya katika sura Al-Imran inasema yawma taswaddu wujuh yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh fa amma alladhina aswaddat wujuhum fa amma alladhina aswaddat wujuhum fa fi an-nari. La ilaha illa Allah. Ngoja nitizame hiyo aya mahali kidogo. Mwenyezi Mungu anasema yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina aswaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Yani hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe, nyuso zitakuwa nini? Zitakuwa nyeupe. Wataswaddu wujuh, na nyuso zingine zitakuwa nini? Zitakuwa nyeusi, au kwa Kiswahili sema kusawazika, sijui, lakini kuwa weusi yani. Fa amma alladhina swaddat wujuhum, ama wale ambao nyuso zimekuwa nyeusi sana, akafartum ba'da imanikum, yani mmekufuru baada ya imani, fadhuqu al'adhab, then onjeni adhabu bima kuntum takfurun, kwa mbali ambayo lilikuwa mkikufuru. Na hawa ni hiyo wanasema wanachuoni kwambia hawa watu ambao nyuso zitakuwa nyeusi ni watu wa bid'a, watu ambao wanazusha njia ya ibada mpya haimo ndani ya Uislamu, wanaiweka pale, wanaitumia, watakuwa miongoni watafufuliwa nyuso zao ni nini? Alama zao zitakuwa nyuso nyeusi. Sasa hii inakuwa sio shirki, lakini inakuwa nini katika bid'a. Sasa je, kuifanya inakubalika?
Haikubaliki kukusanya watu kusema Qur'ani tu wahitimu eti ulete na jambo. Na kitu kingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio uombe dua ya Muislamu, sio kuomba dua ya jambo baya. Kama vile yad'u al-insanu bi sharri du'aahu bil khair, yani mtu anaomba dua yake ya shari utafikia anaomba kama vile khair. Sio hivyo sisi. Yani wewe unapaswa kama mwanamke kusema kwamba unazuia mume wako asioe. Ukitaka kuzuia mume wako asioe, uwe na tabia njema. Ukiwa na tabia njema na mume wako, mume wako atataka mume mwingine. Lakini wadada zetu siku hizi, Allahu a'la wa a'lam, yani unakuta nyumbani hawajibiki kujipodoa kwa mke wake, hajipodoi. Na siku gani anajipodoa? Siku anakwenda kwenye harusi, akiwa anakwenda na mume wake, nguo imepaka unga na majivu na nini na unga na nuka. Sasa wewe utataka mume wako akupende namna gani? Mpaka unakuta wajivuti. Hii ndio sababu inakuwa mume wako hakupendi. Sasa wewe ukirekebisha hizo tabia, mume wako atakupenda. Sio kusema kwamba kuisha watu Qur'ani, wasome Qur'ani, wahitimishe. Kufanya hili jambo ni jambo la uzushi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanya dua namna hiyo na kusema kwamba masahaba waje kusanyike, wala masahaba hawakufanya, wala sabina hawakufanya, wala tabi tabina hawakufanya. Allahu a'la wa a'la.
Jazakumullah khair Sheikh.
Barakallahu fikum Sheikh.
Laini zenu zipo wazi, ayuha almuwahidun, mnaweza kuuliza masala yenu, mnasikika bila shaka. Karibuni sana ndugu zangu Waislamu, barakallahu fikum.
Allahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nilikuwa na swali nataka kuuliza. Kuna kipindi katika kuzungumza utamsikia mtu ana kama vile mtu amekupa dawa au umetumia dawa ikakusaidia, badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu utasikia alhamdulillah, zile dawa zimenisaidia. Umetanguliza kusema alhamdulillah. Je, hiyo ni shirki?
Allah, hii aspirini Mwenyezi Mungu amejalia tiba, ukichukua hii insha Allah Mwenyezi Mungu atakuponesha. Hiyo ndio inapaswa kuelewa. Mpaka na wanachuoni wamesema, wamependekeza huo, unasema kabla ya kunywa dawa unasema Allahumma ij'al shifaa minha, Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie shifa kutoka wapi? Ujalie shifa katika hii dawa. Inakuwa ni vizuri kabla.
Sheikh, hatukusikia mwanzo, tulikuwa tumekuweka kwenye mute. Unaweza kaanza mwanzo, tafadhali.
Naam.
Unaweza kaanza mwanzo, nilikuwa nimekuweka kwenye mute.
Okay, barakallahu fikum.
Afwan.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na yani hili swala lizuri dada. Kweli nafika wakati tunasema na hii watu wengi unakuta kwamba bana hii aspirin bana hii kiboko yao. Bana hii ukinywa lazima upone bana. Au unaomba nimekunywa aspirin mali hivi nakwambia nimepona aspirin mali inafanya kazi. Kawaida ya matamshi ya Muislamu. Kama tumesema shirki ni katika itikadi au kuwa na nia, katika matamshi au katika vitendo. Sasa hii ni katika ile miongoni mwa vitendo moja neno. Tuna matamshi hii inakuwa katika shirki ndogo. Kweli anakuwa sometimes anakuwa hana nia kwamba hii dawa ndio imefanya nini? Imeponyesha. Lakini ulimi umetamka lile neno. Ilikuwa ni vizuri aseme aje alhamdulillah Mwenyezi Mungu bana ameniponesha kwa kutumia hii dawa. Hapo inawezekana. Au mtu unampa anambia kunywa hii aspirin, insha Allah kwa uwezo wa Mungu utapona. Hiyo ndio matamshi. Na wanachuoni wengine wapendekeza wanasema unapokunywa dawa lazima uombe dua, useme Allahumma ja'al shifaan minha. Hii inakusaidia kutokuwa na kusema bwana nakunywa hii dawa bana hii inaiponesha bwana. Unakuwa mwenye kuponesha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika Muislamu hiyo dada yangu, hii ni shirki ndogo. Na ndio maana tunapaswa kuchunga katika ulimi na katika nia na itikadi na katika vitendo. Lazima tuchunge sana. Hata mfano hapo Marekani mtu anafanyia kitu anaambia man, anaambia without you man, man this never be done. Ayo bila wewe bana haingefanyika kitu hapa.
Hili ni kosa hili, kwa sababu vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mtenda yote. Umeona bana, bila Mwenyezi Mungu kitu hakitimii.
Ndio.
Umeona, wewe unasemaga sana au unasema bana, wewe siwezi nikafanya hiki kitu bila wewe bwana, au kusema hilo unasema bana, hiki kitu hakiwezi kutimia bila makadara nani ya Mwenyezi Mungu na wewe kunisaidia.
Asante.
Umeona bana, kisha wewe tunazungumza, kisha wewe, yani bila makadara nani ya Mwenyezi Mungu kisha wewe, ndio vizuri kuzungumza. Lakini dada, kwa tunaendelea kuzungumza misemo sio ya sisi waaminifu. Hii ni misemo ya watu wasiokuwa Waislamu kwa kusema, kwa kutumia ya maneno. Maana hii dawa inakuonyesha bwana, hii dawa bwana ni mujarrab. Hiyo shifa inatoka ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'la wa a'la.
Shukran.
Afwan.
Almuhimu ni kwamba kila ya Qur'ani hii pengine ikawa wewe.
Allah. Sasa si maswala yameisha.
Naam Sheikh.
Naam.
Nina swali moja.
Naam.
Ikiwa Muislamu atakwenda kwa shehe amwandikie kombe, hiyo kombe ni ya kuoga kwa nia ya kwamba itamuondolea mikosi na balaa.
Naam.
Kwa mfano kina dada hivyo wanasema eti amekaa muda mrefu wa kujaliwa kupata mchumba yani. So anakwenda kwa shehe anamwandikia kombe, anamwambia ukioga hii kombe itakuondolea mikosi, unaweza ukapata mchumba.
Aha. Aha.
Je, hiyo ni shirki na hiyo?
Naam, hiyo inakuwa ni shirki ambayo ya mtu kujua mambo ya ghaibu. Hakuna mtu aliyejua mambo ya ghaibu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama ukisema akuondolea sijui itakuondolea nini balaa, wewe balaa imezitoa wapi? Umeona, kila kitu kiko na kila kitu kiko katika makadara ya Mwenyezi Mungu. Dada yangu anaweza kuwa haolewi. Mfano haukuolewa kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, utasubiri au utaona hautasubiri, ufanye njia ambayo ilikuwa ni haramu. Au huenda wewe kupata kwako mme, huyo mme mwenye wako alikuwa anamtengeneza huko, anataka upate mme mwema, ilikuwa anamtengeneza mpaka siku atakuja, wewe una subira. Umeona? Au Mwenyezi Mungu ameona kama mume mwenye anataka kuoa hapa duniani huyo atakutesa sana, Mwenyezi Mungu anataka uone akhera, akhera wewe ndio wewe unaniwe malikia wa peponi. Umeona? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwanadamu wewe wakati wewe uko ndani ya tumbo la mama yako, hadithi ambayo imetoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asdaq al-masduq. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ambaye ni msema ukweli wa wasema ukweli. Kwa kuna msema kweli, basi msema ukweli wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema kwamba yujma'u khalqu ahadukum fi batni ummihi 40 yawma nutfa, kwamba yani umbo au umbo la mmoja wenu linakusanya ndani ya tumbo la mama yake ikiwa ni nini? Nutfa, tonye la maji. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha baada ya siku 40 anakuwa tena nini? Anakuwa donge. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha baada hapo anakuwa nini? Ni kinyamanyama au yani kile kigulimu ndio wanaita fetus kwa Kiingereza. Unaona? Kwa hizo zingine 40 maana mimi anasema wa thumma yursalu ilayhi almalak, kisha Mwenyezi Mungu anamtuma nini? Mtume. Fayanfukhu fihi ruh, huyo mtume anafanya nini? Anapulizia roho katika kile kiwiliwili. Wa yu'maru bi arba' kalimat, kisha anaamrishwa mambo manne. Yani hapo roho inagonga mara ya kwanza, mambo manne yanaandikwa. Bikatbi rizqihi, kwanza riziki yake inaandikwa. Yani wewe kabla roho yako inagonga na riziki inaandikwa. Siku ya kwanza 120 ambapo hauwezi ukazaliwa ukaishi. Umeona? Basi imeshaandikwa hapo, riziki yako imeandikwa. Sio utolewa na nani na itakuwa nini, itakuwa ni hivi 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 hivi, imeshaandikwa. Umeona? Wa ajali, na nini, na ajali yake, wa amali, na vitendo vyake, wa shaqiyin am sa'id, na kuwa mtu atakuwa mtu wa tauhid au atakuwa mtu muovu, imeandikwa. Sasa ndugu yangu, ikiwa riziki imeshaandikwa, Sasa mimi nifanye nini? Wewe ni unamwomba tu Mwenyezi Mungu, unasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa fitnati al-masih ad-dajjal. Au nasema kwa Qur'ani Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Ukiomba hivi hakuna dua, hakuna kitu umechokiacha. Ikiwa Mwenyezi Mungu akupe mali, akupe mali njema. Ikiwa atakupa mme, akupe mme mwema. Sasa ikiwa mfano kama waume wote watakuwa wabaya wako, Mwenyezi Mungu anaumesha mwomba dua akupe vyema, Mwenyezi Mungu anakuweka kwa akhera. Akhera unapata nini? Maisha mema, mme mwema, bila matatizo yote yale. Sasa dada yangu, sio ujisumbue kwenda kutafuta mambo mayai ile, unamwendea mtu mpaka unaingia katika shirki nyingine. Maana kwa ukisha mpa kama akutizamie, sijui akwambie Sheikh bwana mimi sijui Sheikh anakuambia wewe unaona wewe mambo yako sio mazuri, na kuandikia hii kombe hii nitakwenda kutoa mkosi wako. Hakuna mkosi ya hamna. Umeona? Hayo yote inakuwa umeingia katika nani, wale watu ambao wanadai kwamba wanajua ilmu al-ghaibi, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehadharisha kabisa, akimwendea mtu yote ile kuhani au akamwendea ule mpiga ramli, huyo mwanadai kwamba anajua mambo ya nia yakifichikana, kisha akamkubali aliyemwambia, basi ajue amemkufuru Mtume Muhammad, amekufuru yale yaliyokuteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.
Barakallahu fikum ya Sheikh.
Fikum baraka. Barakallahu fikum.
Ndugu Waislamu, nakaribishwa, laini zenu ziko wazi, mnaweza mkauliza masala yenu. Barakallahu fikum.
Iyyakum.
Mimi naona kwa simu kumekuta ilipana. Na mimi kama kwa bora. Nyama za ng'ombe. Ha?
Halo?
Halo?
Ala naam.
Halo?
Naam, alo.
Halo Sheikh.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa niko na swali kidogo.
Naam, karibu sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka Karorero.
Wa alaikum
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.
Nilikuwa naulizia kama hivi mtu amesikia azana sasa kusali zimefika na yuko anasikiliza kama hii halaka tuko tunasikiliza kwa sasa hivi, alafu akasema acha mimi nimalizie halaka alafu niende kusali baada ya halaka, huyo anakuwa amefanya shirka au anakuwa yuko kwenye njia nzuri?
Naam. Naam, barakallahu fik. Elimu inakuja mwanzo, lakini na swala pia vile inakuja mwanzo. Lakini ikiwa ni elimu ambayo ulikuwa unasikiliza, unaona kama itakurubia muda kidogo itaisha, na ukiondoka kuna namna ya kuipata, kwanza unamaliza ile elimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Kwanza mjue Mwenyezi Mungu. Umeona, mjue kwanza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani alitanguliza kwanza ilmu. Kwanza kumjua Mwenyezi Mungu vizuri sio kumjua kiibada. Kwanza unamjua kiilmu, kisha sasa unatekeleza yale uliyoyasoma, unasikiliza yale somo kivitendo kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliwahi kufika katika baadhi ya masahaba waliwahi kuchanga swala kwa sababu ya darasa, iliwahi kufika. Na unakuta tena kuna nafasi inafika tena wanasali, darasa ikifika saa swala wanasali, kisha wanaendelea, wanasali, wanaendelea. Hali hiyo inafika, lakini hali inatokana vipi? Ikiwa mfano kama ile darasa tuko tunamaliza hivi, sio kwamba hawezi kuwa na garanti itakuwa, na kuna kusikia kwamba ni kitu ambacho kwa kitu kwa ukijui, umeona, inakuwa ni bora zaidi kwanza umalizie. Lakini ikiwa ni kitu ambacho ulikuwa unakijua na sala imefika, hapo unaruhusiwa kwanza unafanya nini? Swala. Na hususan ikiwa ni kitu ambacho unaweza kusali ukakikuta bado kiko, inakuwa ni bora zaidi. Na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Allahu a'la wa a'lam.
Nashukuru sana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wewe pia unashukuriwa dada Salma.
Na.
Naam. Mnakaribishwa ayuha almuwahidun, karibuni sana.
Njoni tusali.
Sheikh, naona tumefikia nani kwenye tamati yetu yani.
Naona kiwango hiki kimetosha, yani tumepata faida sana.
Alhamdulillah.
Barakallahu fikum.
Inshallah. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe ukweli kuwa ni ukweli na atupe moyo wa kufuata. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe upotovu kuwa ni upotovu na atupe nguvu na uwezo wa kuachana nayo.
Amin. Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atubarikie, atusamehe sisi na watoto wetu na familia yetu, na aweze
Amin.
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 kutufisha leko tuko Waislamu, na tufufue tuko Waislamu, na tuweze kutusamea, tutizame na jicho lake la huruma.
Amin. Amin.
Kwa Mwenyezi Mungu tunakuomba tuhukumu kwa huruma zako, tuhukumu kwa uadilifu wako.
Amin.
Mwenyezi Mungu
Amin.
Amin.
tunakuomba utupe mwisho mwema, utupe tauba kabla kifo, na utupe
Amin.
Amin.
chema cha shahada wakati wa kifo, na uweze kutupa pepo, utuepushe na moto.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Barakallahu fikum ya Sheikh.